Hello, habari. Kwa majina naitwa Enele Bowden. Karibu kwenye kipindi. Leo nataka nisome na wewe kitabu cha Yohana sura yote ya 14. Lakini kabla hatujaanza, ngoja tuombe katika hili. Mungu nakushukuru kwa sababu wewe ni Baba, kwa sababu wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu mwema sana kwetu. Ni Mungu unayetupenda sana sana sana. Hakuna Mungu mwingine hapa duniani ila wewe tu ndiye uliye Mungu mkuu. Tunakushukuru Baba kwa ajili ya yote. Neno hili ambalo unaenda kutupa, Mungu naomba likakae ndani ya mioyo yetu. Likakae. Roho Mtakatifu ndani yetu aweze kutusaidia kuweza kuling'amua, kuweza kutupa maarifa yote ambayo umesema kwenye hii sura ambayo tunaenda kuisoma. Mungu wangu mwema, nakupenda sana Mungu wangu wa mbinguni, kwa sababu wewe ndio kila kitu, wewe ndio kila kitu. Tunakushukuru Baba mwema, asante kwa ajili ya muda huu ambao umetupa. Nikiomba haya kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amen. Haleluya. Karibu ndugu mtazamaji. Biblia inasema Yohana 14 tunaanza mstari wa kwanza. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi tuijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ndani ya Baba na Baba ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Mstari wa 11. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La, hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atazifanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Mkinipenda, mtazishika amri zangu. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnatambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi mtakuwa hai. Haleluya. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yuda Iskarioti akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu, wala si kwa ulimwengu? Mstari wa 23, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu uwapavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga. Mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu? Kama mngalinipenda, mngalifurahi kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Na sasa nimewaambia kabla halijatokea, Kusudi litakapotokea mpate kuamini. Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Lakini ulimwengu ujue ya kwamba nampenda Baba, na kama vile Baba alivyoniamuru ndivyo nifanyavyo. Ondokeni, twendeni zetu. Haleluya. Tunaona hapa Yesu akiwa anawaambia wanafunzi wake habari mbalimbali kuhusiana na yeye akishaondoka. Vitu gani wao inabidi watarajie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kikubwa Yesu alichokuwa anawaambia ni kuhusiana na amri, pia kuhusiana na neno. Twende especially kwenye swala zima la neno. Kwa maana kama mtu huna neno la Mungu, Mungu akikwambia jambo, Mungu akiongea, kweli unaweza ukasikia? Inakuwa ni ngumu. Kwa maana kwamba once utakapokuwa na neno la Mungu limejaa kwa wingi ndani ya moyo wako na unalitafakari mchana na usiku, inamaanisha kwamba ndani yako wewe utaweza kusikia moja kwa moja. Mungu akiwa anaongea kupitia roho yako, utaweza kuelewa. Yaani mwili wako au akili yako inaweza ikadaka na kuweza kujua kitu fulani Mungu anaongea, inabidi nifanye jambo hili, jambo hili, jambo hili. Mungu akiongea nawe katika ndoto, katika maono, katika namna yoyote, ina maana wewe itakuwa rahisi kwako kuweza kusikia, kwa sababu neno la Mungu lipo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu alivyosema kwenye mstari hapa 26 kwamba huyo Roho Mtakatifu atakapokuja, huyo Roho Mtakatifu atakapokuja atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa Roho Mtakatifu unaye ndani yako, once pale unapokuwa umepokea Yesu Kristo, Roho Mtakatifu akakaa ndani yako. Hebu usiwe mzembe, ndugu mtazamaji, tusiwe wazembe, tujitahidi, tujue neno la Mungu. Najua tuna mambo mengi, unakimbizwa huku, unakimbizwa huku, unakimbizwa, lakini mambo ya dunia haya yapo. Mungu anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbingu, vingine vyote ni mtazidishiwa. Neno lake Mungu likikaa kwa wingi ndani yako na ukawa unalitafakari mchana na usiku, wewe utakuwa unafuata, unaobei, unatii Mungu kasema nini unafanya. Na hayo ndio mafanikio kwako. Inamaanisha ndani ukishaanza kuishi maisha ya rohoni, inamaanisha huu ulimwengu wa kawaida wewe unaweza ukauko, yani unakuwa ni conqueror, wewe unakuwa ni mshindi, umeshaushinda ulimwengu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu Kristo alikuwa anasisitiza zaidi wanafunzi wake, yeye akiondoka akienda kwa Baba ambaye yeye ndiyo njia. Mtu hatamjua Mungu kama hajapita kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Ina maana kama yeye Yesu Kristo ndiyo njia, ina maana kwamba yoyote ambaye atakuwa anamwamini huyu Yesu Kristo, atapokea hivi vyote ambavyo Yesu Kristo alikuwa anasema hapa, Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu ambaye ulimwengu hawamtambui, inamaanisha Roho Mtakatifu anatambulikana na nani? Na watu ambao wao wanakuwa wanamjua Mungu. Wanamjua Mungu kwa namna gani? Kupitia kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana alisema ni bora yeye akaenda, lakini akatuletea nani? Msaidizi ambaye yeye anakuwa na sisi muda wote. Kipindi kile cha wanafunzi walikuwa wanaingiwa na hofu kidogo kwamba sasa Yesu tulikuwa naye, tunaspendi naye muda wote, tunaenda naye hapa, tunaenda hapa, itakuwaje? Maisha itakuwaje baada ya hapa? Lakini Yesu aliwapa kitu kikubwa zaidi, akamwambia mimi nikishaondoka, nikishamaliza kufanya assignment yangu ambayo nimepewa kuja kuifanya kwenye hii dunia, itawafaidisha nyie kwa sababu nitakuwa na nyie muda wote. Roho Mtakatifu atakuwepo ndani yenu nyie, na yeye ndo ambaye atawaongoza kwenye kufanya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiogope ndugu mtazamaji, tusiwe na hofu yoyote. Tusiwe na hofu yoyote. Hofu kubwa iwe kwa Mungu, na hiyo hofu iwe kwa Mungu kwa maana hatujui. Yaani tukiona yale mambo ya mbele tunakuwa excited ndani ya moyo wetu, ndani yetu, yani kuna namna fulani itakuwa ina, yani kama moto utakuwa unawaka ndani yetu kwa furaha, kwa kuweza kujua mambo gani ambayo yako mbele, kwa sababu sisi tunaishi katika umilele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa once unapokuwa unamuhofia Mungu na hofu ya Mungu ndani yako, fear of God, kwa sababu Mungu anasema haonekani kwa physical face, physical body ya kawaida kwa mwanadamu, kwa sababu anasema mwanadamu hawezi mwanadamu akamuona yeye akaishi. Sio kwamba yeye ni katili, sio kwamba yeye ni vipi, lakini kulingana na ile utukufu wake alionao, upendo wake jinsi alionao. Bwana Yesu asifiwe. Nimeongea mengi sana, lakini yote kwa yote tujikite katika kuweza kujua neno. Ukishajua neno, Yesu Kristo hapa ameongea kuhusiana na neno. Anasema Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, Na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wangu mzuri, once tukishika neno la Mungu, kwa maana tukilijua, sio tu kulishika ndani ya kukalili, ndani ya kile na no. Ukilijua ndani yako na ukaliweka ndani ya moyo wako likaishi, maana neno la Mungu ni hai. Neno la Mungu inabidi lifanyike liwe hai ndani yako, kwa maana neno la Mungu likiwa ndani yako na litafakari mchana na usiku, na tafakari ukuu wa Mungu jinsi alivyo mkuu, inamaanisha wewe ndani yako utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio hayo ambayo nazungumzia, wengine wanasema kufanikiwa kwa namna gani? Kufanikiwa kwa kwanza kunaanzia ndani. Wewe ukishaanza kufanikiwa ndani, ukajua identity yako, ukajua upekee wako, hayo ndio mafanikio ambayo yatakupeleka wewe kuweza kuact, kuweza kufanya katika ulimwengu wa kawaida, katika hii physical world, dunia ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mungu uko pamoja na sisi. Njia tumeshaitambua ambaye ni Yesu Kristo, na neno lake tunalo ambao ndio kweli kweli yenyewe, na Roho Mtakatifu tunaye ndani yetu. Basi ndugu mtazamaji, tuzidi kujifunza neno la Mungu, sio tu kujifunza kwa fashion, tujifunze likae kwa wingi, liwe hai ndani yetu, kwa sababu neno la Mungu ni hai, ni la milele. Ule milele ukishakuwa ndani yetu, ndugu mtazamaji, tutaishi maisha ambayo hayana majuto ndani yake. Jambo lolote linapokuwa linatokea, ina maana wewe utakuwa alerted, utakuwa uko tayari, unajua okay, ni this one, this one, this one, hii ni hiki, hiki kinaenda hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atubariki sana mpendwa mtazamaji, na tuendelee kujifunza zaidi na zaidi. Usisite, usikate tamaa kwa lolote. Mungu yupo upande wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Barikiwa.